Anga zitafunguka katika jina la Yesu. Kuna kitu nasikia tu ndani yangu. Kalabakashala boseta baba. Kuna kitu nakisikia. Mungu atakuinua, utakuwa na heshima kuliko familia yenu katika jina la Yesu. Utainuliwa na Bwana. Maneno yangu nikiyasema huwa inasimama. Inasimama. Nikiyatamka inasimama. Hallelujah somebody. Nasema Bwana ataenda kugeuza anga ya mahangaiko ambayo imekufunika siku hizi zote, anga ya kung'ang'ana ambayo imekufuata siku hizi zote, anga ya kutaka uhurumiwe. Wewe ndio utaanza kuwahurumia katika jina la Yesu. Sema amen, amen, amen. Sema ninaipokea katika jina la Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi mazuri. Naona umeanza kuelewa. Umeanza kuelewa sasa. Umeanza kuelewa. Kuna abundance of blessings which are gonna touch your life in the name of Jesus. Abundance of blessings. Na zitakapoingia, wale ambao wamekudharau wataanza kukuvulia kofia katika jina la Yesu. Unajua pale kazini wanakudharau kwa sababu wanajiona wakiwa wamekusimamia. Hivi karibuni utatoka gerezani, utaenda kuwasimamia katika jina la Bwana aliye hai, na watanyamaza kimya. Sema maadui watanyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana leo Mungu akakwambia enda kanisa, ijapokuwa ulihisi ya kwamba haitawezekana, ijapokuwa mwili ulikuwa mdhaifu, ijapokuwa ulikuwa na jinsi nilale niende kanisa next Sunday, lakini ukashinda. Mungu alikuwa anakuambia kuna funguo la anga litakalofunguka juu ya maisha yako. Kuna level ingine ambayo Mungu alikuambia leo ndio unaingia hiyo level, usikose kwenda kanisa katika jina la Yesu. Something powerful. Sema something powerful is gonna happen in my life. Ongea Kizungu, sema it's gonna happen in my life. Something powerful from today. Sema something honorable. Siongea Kizungu, sema something honorable. Something respectable. Something respectable is gonna happen in my life. Sema itatokea maishani mwangu. Nataka utabiri, sema maadui mnafanya bure. Kuna adui yako pale kwa plot, kuna adui yako pale kwa kampuni, kuna adui yako karibu na kibanda chako, kuna adui yako karibu na duka yako. Inua kidole, sema unafanya ya bure. Kunitega tega, kunifuatilia fuatilia. Mwambie chenye unataka kiondoke. Kilijengwa ndani, akiondoki, akitoki katika jina la Yesu. Inua kidole, sema mwambie utazeeka. Mwambie utazeeka. Mwambie utazeeka. Ukingonjea my downfall. Mwambie not me. Mwambie adui, utaona nikiinuliwa. Utasikia nimeinuliwa. Hebu zungumza, sema and there will be nothing to do about it. It will happen. There will be nothing to do about it. Na sitakufa before I see my destiny. Na hata nikiiona, I will celebrate it. In the name of Jesus, I receive my star. I receive my destiny. Pokea kazi yako katika jina la Yesu. Hiyo unafanya ni tofauti na ile Mungu anataka. Pokea kazi yako, pokea biashara yako, pokea safari yako, pokea pesa zako, pokea afya yako, pokea marafiki zako, pokea majibu ya maombi. Umeomba sana hujajibiwa. Pokea your answer for your prayer. In the mighty name of Jesus. Ninaona neema inashuka, kuna kibali kinashuka, kuna nguvu inakushukia ambayo hujakuwa nayo before. Hiyo nguvu itakuongoza kwa ufanisi in the mighty name of Jesus of Nazareth. Piga Yesu kelele za furaha, hallelujah. Sema powerful in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema I receive my blessings, my destiny, my star in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
My brothers, as you give, receive your miracle. Mnapoendelea kutoa na wale waliotoa, pokea muujiza wako, pokea shangwe yako, pokea respect zako, pokea afya yako, pokea baraka zako, pokea nyumba yako, pokea gari yako, pokea shamba yako, pokea ofisi yako, pokea mume, pokea na mke, pokea na watoto, pokea na kuinuliwa. Kile chote ambacho umekuwa ukidai, pesa yako ipokee, mshahara wako pokea katika jina la Yesu. As you give, receive your miracle.